Twende Jose Mara.
Wakati huo nilikuwa na salamu zako kutokea Marekani kwa Dongo USA.
Jose na salamu za Marekani?
Ndio maana yake kwa Dongo.
Jako Dongo.
Mtu wa maana,
Okay.
Kwa
sio mtu wa
Sawa.
maana sana. Na leo tulizungumza naye na alipata muda wa kuzungumza na Hussein bin Ali kwa sababu kutoka Marekani.
kutoka Marekani. Ndio, vitu vya maana hivyo ndugu yangu.
Kutokana na tukio ambalo limetokea jana la mwanamuziki P Diddy ambaye alionekana yupo katika airport za Miami, na wakisema kwamba alizuiwa na askari FBI. Baadaye wanasema ndege yake ikaonekana katika rada ikielekea katika visiwa vya Caribbean, ambako baadaye tena ikaanza magumzo wakisema kwamba Caribbean jinsi ilivyo wao hawaingiliani kwenye kubadilishana watuhumiwa au wafungwa.
Mtu ukishaingia pale hauna mamlaka.
Inakuwa tena ndio mkubwa ufanya nini? Wewe endelea. Fanya hivyo, wewe endelea.
Endelea.
Wewe unapenda kususa wewe naye mtoto wewe.
Sio kususa.
Tumsikilize.
Ushanifahamu. Kwa hiyo yalizungumzwa hayo kwa sababu mengine yalikuwa ni kwamba polisi baada ya kuvamia hivi, mpaka leo naona Usna kuna baadhi ya video zinaonyesha polisi waliingia mpaka ndani ya nyumba, na ukiangalia mpaka katika baadhi ya vyumba vitu vimevurugwa vurugwa, yani Marekani katika
Hiyo ni Marekani sasa. Wakati
Tunazungumza
nyumba
kwenye P Diddy.
Marekani gea.
lile, katika ile jumba la P Diddy wameingia kwa maana upekuzi wa kuangalia kitapatikana kitu kipi kwa maana ya ushahidi.
Nimeona hizo video. Nimeona.
Na Jose ndio maana mwanasheria wa P Diddy akaingilia kati, kaionya polisi na kaonya serikali kutumia nguvu na mabavu kwa kitendo cha kumtaka mtuhumiwa.
Ushanifahamu.
Wangesema wangetuma demand letter, angekuja kuripoti polisi. Walichotumia ni kosa kumbe kisheria, na yeye tayari anawafungulia mashtaka polisi na serikali.
Mazungumzo yalikuwa hivi na Jako kuhusiana na tukio hili.
Mtu wa maana kabisa.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba walienda pale wakafanya search warrant na walikuwa wamejiridhisha kwa kila kitu kwamba search warrant ilipatikana kwa sababu kuna mashtaka mengi sana ameshashtakiwa kama mnakumbuka. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hawajatuambia walipoenda pale walikuta nini, ila sisi tunajua tu walienda pale kama walikuta computers nini, wamekuta watu pale. Sasa wale watu wamewachukua kwenda kufanya upelelezi, yaani kwa kifupi upelelezi bado unaendelea, wanawapeleleza ili waje watuambie sisi wananzengo sasa dunia, jamani, huyu mtu tulienda pale kwake tunakuta hiki na hiki na hiki kinaendelea, na kweli huyu mtu anashughulika na hiki na hiki na hiki, kwa hiyo tunamkamata. Ila kwa sasa hivi hajakamatwa kwa sababu upelelezi bado unaendelea. Kwa hiyo kilichotokea Jumatatu ile ni process ya upelelezi kwamba walienda kwa sababu kuna kesi nyingi sana zimekuja kwa jina lake na mambo mengi yanaendelea kwenye mtandao, basi wamechukua search warrant waenda kusaini ile nyumba. Sasa hawajatuambia walienda pale walikuta nini na nini na nini, wamechukua kama ni kompyuta zile ambazo anazitumia au wale watu ambao wako mle ndani, ndio bado upelelezi unaendelea. Kwa hiyo najua labda mpaka Ijumaa watatuambia nini wamekipata na huyu jamaa vipi, maana hawajamkamata bado.
Umemsikia Jako eh?
P Diddy bado hajakamatwa na wamesema tu akipata demand letter akiitwa ataenda.
Tumemsikia.
Lingine ambalo lilikuwa kubwa jana katika maangazio ya siasa ni kutokea kule nchini Senegal, ambako imeona mgombea wa urais kutoka kambi ya upinzani nchini Senegal, Bassirou Diomaye Faye, ambaye ameshinda uchaguzi wa rais nchini humo ikiwa ni wiki moja tu baada ya kutoka gerezani, ambako mgombea wa chama tawala nchini humo Amadou Ba ambako amempongeza kwa ushindi. Ushanifahamu eh? Kubwa zaidi Husna ilikuwa ni kuhusiana na mpinzani huyu na watu ambao wakifuatilia kampeni, namna ambao wakizungumza na wananchi na jinsi ambavyo wakifanya kampeni kupita kwa baadhi ya maeneo, lakini huyu bwana pia alikuwa yuko gerezani.
Na kabisa.
Ushanifahamu eh?
Hata staili yake ya uchaguzi Gea ya na ni Jose ya kampeni, huyu bwana ni kama huku tunaweza kusema aliweza kuwashika watu wa chini na wakati. Na ndio maana katika mikutano yake idadi kubwa ya watu waliokuwa na promise, kwa sababu Senegal changamoto kubwa inayokumba ni ajira, hasa kwa vijana waliosoma na wasiosoma. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Ndio maana wengi wanajikita kwenye vipaji ambavyo wanashindwa kupata mafanikio ya kwenda mbele kwa sababu ya elimu. Yeye alichodili kuanza kutengeneza mianya, na hiyo ndio imempa nafasi sana kwa vijana kutengeneza mianya ya ajira, lakini wale ambao wako willing kusoma hata kama umri umeenda, alikuwa anawaahidi kuwa watarudi shuleni, watapewa mazingira mazuri ya kusoma, haijalishi una umri gani, anawapa nafasi. Nafikiri alikuwa amepiga bao, kama utakuwa umepita kwenye kurasa nyingi sana, hata Tintizi utaona pale walimweka hiyo statement yake huko ana translate kwa Kiingereza.
Ukaona shangwe, amewasha tochi kwa faraja, maneno makubwa. Nafikiri ndio ikampa ushindi wa kishindo, na huyu kashinda kwa kishindo Gea.
Na nimeona hata kwenye ukurasa wa Dr.
Sasa amempigia kura
Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ameweza kumpongeza kutokana na ushindi huu.
kijana mdogo.
Kijana mdogo lakini pia kwa ushindi. Lingine tukio kubwa Husna ni
Kwa hiyo hapa upinzani wana kitu cha kujifunza. Uchaguzi umeisha, hakuna machafuko, hamna shida. Rais kakubali, hakujasikia mtu kule, hapana.
nimeona watu wamerudisha ile video clip ya bwana mmoja akiwazungumza na wanaume wenzetu akiwaambia kuhusiana na girlfriend, rafiki wa kike huwa asomeshwi. Yani hii kama wanakumbushwa wanaume kwa mara nyingine, na kutokana kwa baadhi ya matukio ambayo Gea ukiwa shahidi umeshawahi kuripoti kwenye HekaHeka hapa.
Kwa mara nyingine.
Mtu anasomesha mpaka chuo, mtu anasomesha mpaka katika ngazi ya udaktari.
Kabisa. Mpaka anatafuta kazi.
Alafu mtu anamaliza na mabwana, wewe sio level yangu, pata mwenzangu.
Nimepata mwenzangu.
Kwa hiyo naona Husna, huyu bwana video hii ilitoka mwezi wa kwanza tarehe 6, lakini naona jana watu sio kimetokea nini?
Wameirudisha tena.
Si jana vyuo vimefunguliwa, juzi vyuo vimefunguliwa, nao ukipita Mwenge, ukipita mjini FM unakuta mabinti wapo sana sasa hivi. Wanapambana kufanya registration, kwenda kulipa. Kwa hiyo ukiingia kwenye mabenki unakuta mpanga foleni, huyu karudishwa, unataka kulipa. Sasa watu wakajitokeza. Kuna clip moja imetembea, mtu akamchukua binti akamweka mbele kwenye foleni. Kwa hiyo kile clip watu akairudisha, akamwambia kumbuka, zingatia haya, huyu binti mzee hasomeshi mchumba wala humgharamii.
Mchumba asomeshwa.
Na vijana wengi hii imetukuta tunawagharamia na kuwasomesha watoto chuoni, mwisho wa siku akifika mwaka wa pili wa tatu.
Mchumba hasomeshwi. Mchumba hasomeshwi. Wanaume tumejaliwa ukarimu sawa, najua, ila mchumba hasomeshi wala hapewi hela za matumizi wala hamshoni sare pamoja, hata kama wote mnaimba kwaya. Kwa kweli usisahau hiyo kanuni. Kama unataka kuhudumia huyo binti wa watu ambaye kwa kweli sio binti yako wala si mama yako wala si mkeo wala si dada yako, invest only what you can afford to lose.
Wekeza kile uko tayari kukipoteza ukasamee kama vile umetoa sadaka. Kwa hiyo nikikupa labda niseme nikikupa simu, nikikupa nguo, nikikupa begi, madaftari, peni, ambavyo nafsi ni kwangu sitaumia. Sasa usiende kujiwekeza zaidi ukalipa ada, ukalipa hostel accommodation, wewe ukawa loan board ya mkopo, alafu mwishoni ukampangia. Alafu siku anakuja kukwambia nimempata handsome wangu nataka nifanye naye maisha. Ndio pale utatafuta dunia ipasuke uingie katikati. Kwani yule Mzambia anakunywa sumu vipi?
Ila mke anasomeshwa.
Mke unamsomesha. Lakini mke ni mwanamke tu.
Mke sio mama watoto wako, umeshazaa watoto.
Lakini ni mwanamke pia bado.
Kama unufaiki wewe, watoto watanufaika.
Lakini
Si basi.
Unajua?
bado lakini ni mwanamke.
Kama unufaiki wewe, mume amekuacha, watoto wako watanufaika kwa sababu yeye hawezi kuwatupa watoto wake.
Na hivi tunavyozungumza kuna mtu anasomesha mchumba wake.
Uko hujazaa naye?
Mwacheni asomeshe tu.
Sana sana.
Sio kusomesha.
Jamani, mbona mnakatisha wanawake nani wanaume tamaa?
Mtu yuko kwenye foleni ya benki sasa hivi. Anamtumia mtoto pencil. Hii hapa nishalipa mrembo.
Ndio.
Sawa, haina neno.
Watu wanasomesha.
Na kukumbusha Zambia mtu kanywa kinywaji kajipoteza.
Watu wanasomesha, wanasomesha.
Na hii Husna limekuja kwenye wimbi kubwa baada ya raia wa China nchini Nigeria ambaye naona alimchoma kisu mpenzi wake.
Kamsomesha naye.
Huyu sio kumsomesha, yani mpenzi alimuomba kwamba bwana wewe si unahitaji mahusiano na mimi, na usio bwana mimi naomba nijenge nyumba. Baba watu akajenga nyumba. Naomba uninunulie gari la maana.
Akanunua gari.
Bwana akanunua gari. Anaitwa Frank Geng. Unaona bwana Akaombwa amfungulie biashara.
Nao ndo wanaume wanaotakiwa kununua anafaa.
Bwana akafungua biashara.
Sasa
Baada ya kukamilisha vitu vyote, bibi akamwambia,
Hao ndo wanaotakiwa.
ndio.
naona sijawahi kukupenda wewe mtu.
He.
Kwenye maisha yangu
Kwa hiyo katika ndio katokea ugomvi mkubwa ambao wanasema katika ule ugomvi yule bwana akatumia kisu. Bahati mbaya kikamchoma, na mahakama kutoka Nigeria imemhukumu.
Hao ndo wale mwana huyo Mchina.
Imemhukumu kunyongwa.
Mchina ndo
Umemkumbuka kunyongwa?
Bwana.
yani
Huyo alompiga kisu huyo mwanamke.
Yule mchina akahukumiwa, maana dada
Kaua.
Ah, yule ameuawa sio?
alifariki. Aiwa, alikufa.
afu siku hizi dunia imesha, Mchina unatumia kisu?
alikufa yule binti.
Au Mchina wa wapi?
Wewe kwa hiyo una support mauaji?
Baba kaumia sana.
Mchina unatumia kisu, Mchina wa wapi?
Kwa
Nielewe Kiswahili.
Ingebidi
nataka nichume
Sija support.
acheze kung fu.
atumie kung fu. Futa kauli yako. Kwa hiyo una support atumie mwili wake ampige binti.
Sasa hilo ndilo swala ambalo liliweza kuwazisha kwamba bwana kwa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nimeingia katika mahusiano na binti wa watu.
We naye.
Akaambia bwana Jose, sikiliza, ili uwe na mimi naomba nijengee nyumba.
Nunulie nyumba. Wanasema mwanamke akikupenda hakuombi.
Akuombi.
Wewe unasemaje?
Unakuwa unatoa mwenyewe.
Sijui kama kweli. Mimi huko sijui.
Inategemea, lakini inategemea.
Ni kweli.
Bwana nijengee nyumba Goba kwa Ndambi. Ninunulie labda Nissan Duris.
Wanasema mwanamke kama hakupendi atakuomba mpaka utaingia mitini mwenyewe.
Lakini jua sio nyumba unajenga. Hujaamua tu.
Wewe Jose anapangia full furniture umesahau.
Wapi?
Mama,
Ulimwengu unakusikia Gea.
ulimwengu unakusikia.
Gea, ulimwengu unakusikia.
Jamani nimeteleza. Jamani hamjanipanga, hamjanipanga.
Hakuna. Sameki hapana. Jose, umefikia hatua hiyo?
Hamjanipanga. Wewe.
Ah.
Mimi nimezungumza kwa moyo wa Jose.
Jose.
Hamjanipanga jamani.
Umeelewa eh?
Ngoja kwanza. Na usiende mbio.
Kwa hebu tulia bwana. Kwa moyo wa Jose.
Kumbe bwana anaje?
Yaani sio shida zake.
Kabisa.
Kujenga, kumnunulia gari, sio shida zake.
TV nchi 70.
Kwa moyo wa Mwijaku ni shida, hawezi
Sana.
Bea.
kufanya hicho kitu Mwijaku, umeelewa mpaka pale.
Atampokonya.
Mwenyewe okota.
Master Tendo sijajua. Master Tendo sijajua, lakini kwa Jose Mara, upo kwa Jose Mara kwa Mwijaku?
Na simama hapo hapo. Simama hapo hapo usikute kujua hapo.
Mimi nipo hadi sasa hivi nipo nina ugomvi mkubwa.
Full furniture.
Ugomvi nini?
Sasa hivi nina ugomvi. Hili swala la Jose Gea aloniambia mpaka nishtua. Jose kumbe akitoa anatoa.
Hana shida.
Kuna moyo, nifundishe huo moyo, mimi siwezi je Jose.
Hana shida Jose.
Kwa hiyo Husna, nilikuwa nakuja kwenye chumba sebule.
Kumbe furniture umenunua umeziacha.
Nilikuwa nakuja kwenye upande huo kwamba bwana ikitokea mtoto wa mtu ameomba hivyo vitu na ukamtimizia. Ushanifahamu bwana, kwa niaba ya kwa nia nzuri kabisa njema ya mahusiano, ushampenda mtoto wa mtu au sio bwana? Hivi vitu vipo. Hivyo vitu vipo. Ushanifahamu bwana?
Unaambiwa mwanamume asihonga hana.
Hana.
Lakini mwanamume kama anacho anahonga bwana we.
Sasa ikatokea kumbe yule muhusika dhamira yake ilikuwa ni vitu vyako sio wewe.
Pambe.
Sheria inatafsiri vipi?
Yeah.
Kwamba kwa utaratibu.
Kwa yule mwanamke sasa. Mimi nimetaka wewe unisomeshe, ukanisomesha na nini, alafu mwisho mimi nimebadilika.
Kwamba bwana Imebadilika yani. Na mimi nikiwa na vielelezo.
Okay, sawa sawa.
Sasa sio kwenye kusomesha hapa, Jose alikuwa anazungumza kununua vitu.
Kununua vitu na
Yaani
Kununua vitu,
nini.
kumnunulia nyumba, gari,
labda umeninunulia nyumba, umeninunulia gari na nini, baadaye nimebadilika.
Gari. Baadaye imebadilika.
kwamba sijawahi kukupenda.
Sheria yetu ina lolote?
Sheria kuna lolote sija kupenda.
Sawa.
Huyu mtu alikuwa anapenda.
Kwenye maisha yangu sijawahi.
Habari, naitwa Jema Rwihura, ni wakili na mwalimu wa sheria.
Ndio.
Sasa kulingana na sheria yetu ya ndoa sura ya 29 ya sheria za Tanzania inamruhusu mtu kupeleka shauri mahakamani ili kudai kurudishiwa mali ama fedha ama gharama alizoingia kwenye kumgharamikia mtu mwingine ikiwa zilikuwa na sharti kwamba wawili hao wataoana.
Msikizeni.
Kwa hiyo kifungu cha 71 cha sheria hiyo kinamruhusu mtu kupeleka shauri mbele ya mahakama, na kama ikathibitika kwamba wakati alipokuwa anatoa zawadi zile walikubaliana na huyu mwingine kwamba nakupa hizi zawadi kwa sharti kwamba baadaye tutaoana, basi anaruhusiwa, mahakama itaamuru mtu huyu arudishiwe hizi mali zake. Kwa hiyo ni jambo la kuielezea na kuiconvince mahakama kwamba wakati mnatoa hizo zawadi na wakati yule anapokea kulikuwa kuna sharti kwamba mtaoana.
Sasa hapa nimeelewa vizuri. Wakati unatoa lazima kuwe kuna sharti kwamba mimi natoa hivi vitu lakini lengo tutaoana, utakubali ni kuoe.
Nitakuoa.
Lakini yale mambo yenu ya mtu anatoa tu anajitolea mwenyewe, anahesabu hesabu zake kwamba hii inatoa, kwamba kuna watu unajua anatoa kitu akiwa na matarajio ambayo muhusika hajamwambia kama anatarajia nini, basi hiyo itakuwa imekula kwako.
Ndio maana yake.
Kwa maana kule kama unapeleka kielelezo gani? Yaani unaweza kusema tumekubaliana, mimi nakuruka tujakubaliana.
Lakini kama mmekubaliana mahakamani ikithibitika unaambiwa unarudisha.
Unarudisha. Lakini sasa ndio mkubaliane. Na mimi ninavyojua mambo ya kimahakama hakuna makubaliano ya mdomo.
Kubaliana.
Labda kwenda maandishi ndio ushahidi unakamilika.
Sasa ngoja sasa na mimi hapa
Sasa wewe unapeleka vidhibiti gani? Kwa mfano wewe umenipeleka unasema tulikubaliana, mimi nakataa mbele ya mahakama, sio kweli.
sasa ndo nataka nikusaidie namna mimi.
Ushahidi uko wapi?
Hakuna muhuri wa mwanasheria.
Nataka nikusaidie namna nilivyoshinda kesi mimi.
Makubaliano ya mdomo yapo.
Ndio nakuja huko.
Makubaliano ya mdomo yapo.
Hata messages.
Kwa mfano unakubaliana na Jose, mimi nipo hapa nashuhudia.
Unakuwa shahidi.
Lakini lazima kuna kitu sawa, nakubaliana na Jose, wewe upo shahidi.
Husna.
Lakini mimi nipo na shahidi nashuhudia makubaliano ya mdomo.
Mimi nilishinda.
Sawa, ngoja. Kama mimi na wewe tu.
Ya hiyo mnaweza mkakatano.
Sasa nataka nikupe evidence kwa makubaliano, ushahidi upo mwingi siku hizi unatumika.
Ulishinda.
Mimi nilishinda kesi ya Nanandi kwa sababu ya kuchati tu. Yaani conversation mimi na yeye tulikuwa tuna chat.
Sasa uthibitisho wa maandishi yale.
Si maandishi.
Chat ni maandishi.
Ndio kwambia, kwa simple and clear.
Si maandishi sasa hayo.
Chat ni maandishi.
Ikiwa
Kidigitali, umeandika kidigitali, hujaandika na peni. Mimi nimesema hamna hiyo, yani tunazungumza tu.
hamna sehemu ya maandishi.
Mpo ndani wenyewe wawili, mahaba nileme.
Hatujaandika, hakuna shahidi.
Sasa jitahidi naye mwanaume uwe na chati.
Yeah.
Bwana mama nakulipia ada msimu huu.
Chati zenyewe zinafutika baada ya nini za masaa 24.
Sawa. Itategemea utakavyoweka. Sasa ukiseti miaka mingi
Kuna nakulipia ada msimu huu na mimi nakujibu sawa, asante. Lakini wapi ulisema kwamba unanilipia ili baadaye unioe?
ndio unaweka vizuri nakulipia kwa sababu nataka nijenge future na wewe.
Yuko rafiki yangu mmoja bwana kwa jina la Mhifadhi.
Sio Mwijaku
Sio Mwijaku, alikuwa na safari kama hii bwana, anataka kuoa. Kwa hiyo akawa akienda nyumbani kwa binti anampelekea vitu yani. Sasa kuna siku kaamka jioni, ilikuwa Jumamosi, akampelekea sausage nini, mayonnaise, yani vitu kibao. Ushanifahamu, zawadi nyingi nyingi. Wakati anaweka kwenye friji, ile bibi akamkumbusha akamwambia, pamoja na kuleta vitu hivi, swala la mimi kuoa mimi halipo, na future yangu. Kwa hiyo bwana akaangalia TV, lile neno likamuingia kwamba mimi swala la kuoa hapa halipo, na future yangu.
Hakuna.
Basi yule bwana katika kuondoka akaona sio kweli, akafungua friji akachukua maepo nini mpaka zile popcorn za kuangalia movie. Akachukua kaondoka zake, kwa sababu akaona kabisa hapa inawekeza sehemu ambayo sio sahihi.
Kaondoka na maipo yake.
Kaondoka na popcorn.
Ataenda kula mbele.
Leo tuko na Master Tindwa na katika michezo ni kuhusiana na safari ambazo nimeona Ally Kamwe katoa salamu akiwaambia Mamelodi kuelekea mechi ya Jumamosi.
Kwamba
Usna, sikiliza hizo salamu za Ally Kamwe.
kwa wachambuzi au
Akiwaambia Mamelodi kiwezekano wapitie mpaka majirani zao karibu hapo.
Mamelodi Sundowns ya.
Sisi Mamelodi Sundowns tulichowaambia kuweka sawa kabisa, hata wakitaka waichukue nchi yote ya Afrika Kusini waje nayo, hatutawazuia sisi. Unaelewa Sheikh? Wakitaka wachukue na majirani zao wa Malawi sijui wapi waje nao, hatutawazuia sisi. Tunaowataka ni wachezaji wao 11 watakaoingia pale 11 na sisi Benjamin Mkapa. Huku majukwani waje tu. Tumwambia watupe orodha yao, tutaandaa utaratibu wao, watakaa raha mustarehe, washuhudie mbungi ambayo yapigwa. Unajua Mamelodi, yani ukifuatilia msimu huu, yani hawajawahi kupata mechi ambayo wataiangalia huku machozi yakiwatoka. Hawajawahi kupata hiyo mechi bado. Wakawa wanaangalia timu yao ikisulubiwa na machozi yanawatoka, hawajawahi. Ndio maana tukaambia tunawaandalia eneo zuri, mtakaa vizuri, alafu wao watawaangalia wananchi namna ambavyo wanapiga shangwe na timu yao ikisulubiwa kwenye pichi. Machozi. Yaani wewe sikio kamera wageuzieni wale. Kwenye jukwaa wamekaa pale muangalie, watamwaga chozi. Si walipigana hapa Belouizdad hapa? Si walikunjana hapa baada ya chuma nne? Mamelodi wataangalia timu yao na machozi yatawatoka Benjamin Mkapa Jumamosi.
Lakini wakati huo Husna, golikipa wa Mamelodi, golikipa namba 2 Bwana Onyango, raia wa Uganda hapo, na katika zile salamu za wachezaji Bwana Hussein alichukulia salamu za golikipa ule wa Mamelodi, Dennis Onyango.
Dennis Onyango.
Hello Tanzanians, mambo vipi? As Mamelodi Sundowns family, players, technical team, and the supporters, we can't wait to meet you in Tanzania as we play Young Africans in the CAF Champions League. We see your comments, we see all your tweets. We can't wait to meet you. See you in Tanzania.
Niliona hii jana ikitembea tembea nikasema he, kumbe kazisoma zote zile.
Yeah.
Comment pia kaziona.
Wanaona comments, tweets.
Kuna watu walivyokuwa na comment kijinga jinga si balaa huko.
Bwana Master, kuna haja ya kuhifadhi hizi clip baada ya Jumamosi, Jumatatu tunapokutana hapa.
Josi hilo la kuuliza.
Hilo nijibu.
Yeah, of course ni kuhifadhi.
Tafuta swali.
Jumanne nilikutana panapo majaliwa, tutajikumbusha wiki iliyopita hii ndio ilikuwa na trend katika mitandao.
Jumanne
Unawajua watu wanakuhifadhi.
Na kwa mfano nini wapo hewani kwa sasa. Wanasoma soma tu Qur'an njiani, nini ya Al Ahly wapo njiani katika ndege wanakuja.
Al Ahly.
Yes.
Ah, wanasoma Korani.
Wanaingia leo?
Basi.
Mamelodi Sundowns kesho wanakuja.
Ndio wanaingia.
Lakini mipango mikakati tu. Simba wanaweza wakabaki na alama zao tatu hapa zote, wakabakisha kwa Al Ahly, kwa sababu Al Ahly wamekuja hapa katika michezo 6 ya mwisho. Mitatu wamecheza na Yanga, mitatu wamecheza na Simba. Hawajaondoka na alama tatu. Wametandikwa michezo miwili na Simba, wamedraw mmoja dhidi ya Simba, wametandikwa mchezo mmoja, wamedraw miwili dhidi ya Yanga. Kwa hiyo yeye anakuja Dar es Salaam anajua kuna ugumu kiasi gani katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba ili imuondoe Al Ahly inabidi itengeneze bora yao katika mchezo huu wa Ijumaa, sababu Al Ahly katika michezo 15 waliocheza nyumbani kwao ya mwisho wameshinda 13, wamesare michezo miwili, hawajapoteza. Michezo 15 ya mwisho katika uwanja wao nyumbani katika Champions League.
Uko kwao.
Kwa hiyo Simba ili afuzu ajiwekee mazingira mazuri, apate matokeo yaliyochanya, akaenda kule kama kwenda kushikia bomba, kwenda kufanya nini, kwenda kupambana, lakini hapa tayari ameshapata mtaji wa kwenda kuutetea kule Cairo. Hali kadhalika Young Africa.
Dhidi ya Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns mara ya mwisho kufungwa nyumbani kwao pale Pretoria walifungwa na Belouizdad mwaka 2021. Baada ya hapo wamecheza michezo 16 katika uwanja ule katika ligi ya mabingwa barani Afrika, wakishinda michezo 14. Oh, sorry, wakishinda michezo 12, wakienda sare michezo 4 katika hiyo 16. Kwa hiyo hawajapoteza hata mchezo mmoja, michezo ya nyuma 16 mfululizo. Kwa hiyo hata Yanga ili waingie nusu finali watengeneze bora yao katika mchezo huu wa Jumamosi. Michezo hiyo nyumbani Simba na Yanga wasiweke simile wakategemea kwenda ugenini. Of course ugenini unaweza kupata matokeo, lakini leo yako unaitengeneza hapa nyumbani kwanza. Hiyo ndio itakupa sababu kubwa ya kwenda ugenini kwenda kupambania hicho ambacho unakihitaji kuingia katika nusu finali. Mamelodi Sundowns wanaweza kufungika hapa, Mamelodi Sundowns wanaweza kupata ushindi hapa. Hali kadhalika Simba na Al Ahly. Kwa hiyo kwa walipofikia kwa sasa, Simba au Yanga haitakuwa surprise kupata matokeo chanya dhidi ya vigogo hivi ambavyo wanakwenda kukutana nao. Ukweli na uhalisia, Simba, Al Ahly kubwa kupita Simba, Mamelodi kubwa kupita Yanga. Lakini katika mpira yoyote anapata matokeo kwa sababu tunaona timu bora inafungwa, timu bora inaondolewa mashindanoni.
Master, 2001 wakati nikitumikia bendi moja inaitwa Bora Bora Sound.
Naam. 2000 na ya Mamelodi walicheza nusu finali, walicheza finali na Al Ahly mwaka 2001.
2001. 2001.
Walikutana mchezo wa finali na mchezo wa kwanza sare 1-1 kule Afrika Kusini Pretoria, mchezo wa marejeano kule Cairo Mamelodi alifungwa 3-0 mwaka 2001 na Al Ahly kubeba ubingwa wa tatu wa michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Sawa sawa. Tukiwa Mwanza tuliperform uwanjani, ilikuwa show ya pili Kirumba pale.
Kirumba, yes.
Pembeni tulipiga kwenye ukumbi mmoja pembeni ya ziwa hivi. Kwa hiyo mhasibu wa group tena zilikuwa group kama tatu hivi. Akachukua fedha na akakimbia.
Bora bora hiyo.
Na akakimbia. Kuna group kama tatu hivi, tatu mbili hivi. Kwa hiyo wote tulikwenda kwa kushare. Kwa hiyo mhasibu si fedha za viingilio anakaa nazo mtu mmoja. Yule bwana aliniaga mimi asubuhi. Bwana Jose vipi shwari kwema kwema bwana chukua shilingi 10,000, kipindi kile 10,000 za blue zinaingia.
Blue blue, sio wekundu wa Msimbazi.
Sio kuna Msimbazi. Basi kwa hiyo nikajua jamaa alifurahishwa, bwana utakunywa supu. Yule bwana akawa ameondoka. Kwa hiyo mwisho wa siku kuamka asubuhi tumekusanyika saa 4 ile ukagundua kwamba yule mhasibu kafanya nini? Kaondoka na fedha.
Kaondoka.
Kwa hiyo meneja kwa sababu kule alikuwa ni ukweni, akaenda kuomba hifadhi ukweni. Ushanifahamu bwana? Kwa hiyo mama mkwe alijua labda waliokwama hapa Mwanza labda watu wanne watatu. Ule ugeni alioletewa mama mkwe ulikuwa ugeni, tukaenda bendi nzima, ugeni wa dunia.
Mkaenda bendi nzima? Ah, kwa kweli.
Ukiwa moyo hujasoma.
Watu tumekaa singumu mpaka kwenye dining kule. Dunia, si unajua ile. Kwa hiyo mama mkwe alipokuja pale akashangaa, hey!
Yeah.
Jamani.
Halafu akamtafuta mkwe wake akamwita, baba hebu njoo kwanza.
Kwa kweli.
Wakaenda uani. Nikajua tu kikao kinaendelea. Yaani mama hakujua kwamba bwana ugeni huu utakuwa hivi. Nimezungumza hivi kutokana na story ama hadithi zinazoendelea mkoani Tabora kwamba timu ya Tabora United kocha wao Lauren Giovek anasema wakati anataka anajiunga na timu ya Tabora, yanayozungumzwa kwenye michezo kwenye vilinge kwamba alijua Tabora ni kama Dar es Salaam, maflyover nini beach, hoteli kubwa nini, ushanifahamu bwana.
Dar es Salaam.
Kwa hiyo
Mlimani City.
Toronto hiyo.
Toronto. Kwa hiyo kufika pale anakuta Ndembele ye Mulanda, Ndembele kana kana anane kane kane Ndembele kana kane Ndembele, akasema ah, sio kweli.
Anakuta Wanyamwezi hawana habari.
Tukate ile mezani ndo.
Tukae tena mezani jamani, sio kweli. Mimi
Kwa hiyo kaka nani? Kavunja mkataba.
hivi kuna mpango wa Masudi Juma huko kwamba atachukua atashika mikoba. Tu akasema master yupo hapa. Haya yanayozungumzwa ya viashiria au watu wameunga tu.
Ya nao sio watu wameunga elimu yamo, kwa sababu yeye matarajio yake alijua
Ah, okay.
Na anakuja Dar es Salaam.
mazingira ya kazi yatakuwa kwa hiyo tofauti, kwa hiyo ame change gear angani.
Yeah.
Kachange gear. Na wanazungumza ni kweli, na amesema kuna uwezekano mkubwa wa kocha Juma pengine akachukua kwa muda wakati anatafuta kocha mwingine ambao, kwa sababu Juma angekuwa msaidizi wake, lakini mazingira alivyoona mmea hapana.
Ah, okay. Ah, okay.
Kwa hiyo matarajio yale aliyoyatarajia, alipata picha kubwa ndani ya hisia zake kwenda kule uhalisia, akaona vitu viwili tofauti.
Siwezi nika. Ah, Sio
Akaona sio kweli.
Sio kweli.
kweli.
Sija nikakaa hapa mkasema ushakaa. Mbona niwe bado kabisa.
Sasa sisi turudie kutoka Mwanza kurudi Dar es Salaam, kitu tutakaa. Kesho muda kama huu wakati mimi nimemaliza dawati.
Jose Mara.
Ushalifahamu
Kwanza nilikuwa nangoja umalizane na yule mchezaji ili nirudi kwako. Tufanyie hivi. Ninachotaka kujua, yani unajua picha ilionijia kichwani ni yule mama mkwe kuingia sitting room kukuta ugeni, afu nikavaa viatu vya yule mama ndo mimi.
Kesho muda kama huu. Kesho muda kama huu. Yeah.
Umati ule, maana sufuria kilo 3 sina. Unaanzaje? Yaani nilichotaka kujua ni kwamba
Ndo kamuita mkwewe.
Yeah.
mlilala? Hilo tu nijibu pale, maana mlijaa sebuleni mpaka dining. Mlilala?
Sasa mimi kilichonisaidia mimi nilishawahi kwenda Mwanza katika michezo ya UMISETA. Miaka ya nyuma sasa.
Okay.
Tulishakwenda Mwanza kwenye UMISETA. Kwa hiyo nilishawahi kupata rafiki ambaye alikuwa akisoma Pamba Seki. Kwa hiyo nikatafuta, unajua kwa shida. Yaani nilipatafuta kwao, nilikwenda kama mara mbili kwao alinialika. Kwa hiyo nilikwenda kwao nilipatafuta mpaka nilipapata. Kwa hiyo nikamwambia cha kwanza hapa tumepata changamoto. Na ukweli nilimkuta anafanya kazi na nini, akanilipia hoteli. Kwa hiyo nikana kama maisha hotelini. Kwa hiyo tajiri yetu huko Dar es Salaam akaenda akalipia basi.
Wale wenzio pale walilala sebuleni na sitting room na bado ule umati na uona.
Niliwaacha pale. Mimi nilitoka tena, nilitoka na rafiki yangu mmoja, sweba wangu mmoja. Maisha mengine akaendelea.
Kwa hiyo hujui kilichoendelea nyuma.
Wao nikawaacha pale.
Hawezi kulala pale. Na pia
Kipindi kile mwanzo unapitia katika mlima wa Sekenke ule sio mchezo. Ukiwa chini pale zinapigwa marebo, sio wote wapole kama unavyoniona. Pesa ulizonirusha mimi nimenyamaza kimya. Sasa wale wa kibosho ulioibia madola wamesema wakikushika macho. Ndio Sekenke mnaipata.
Anapanda mlima, anaenda Mwanza.
Sio mchezo hiyo, sio mchezo. Sasa hivi mlima kwa upande kuna barabara mtaani kwa pembeni namna hiyo.
Jose Mara mkimpa nafasi
Anawapanga.
Rafiki yangu
sana tena.
No, yuko kweli.
Dongo anafurahi sana. Nimemaliza leo siku ya Jumatano tarehe 27.
Jamani.
Moja kuna kuomba sogea huko.
Kwenye kuteta.
Nyamaza bia.